Mimi naitwa Ali Madai. Nimekuja kwa sababu ya mtoto wangu kumsikiliza kesi yake. Nalia sana, nalia sana watoto wangu, silali. Naona nimekuja na gongo langu kwa sababu roho inauma sana, inauma sana wanangu. Nataka mtoto wangu mfungulie aje nyumbani jamani, na mtaka mwanangu, nalia sana, nalia sana watoto wangu. Nimekuja na gongo langu nikasema ngoja nione mtoto wangu kama yupo au yuko ana hali gani huko anaokaa huku wanangu. Nalia sana wanangu.
Ulivyomuona leo umejisikiaje mama?
Nimejisikia sio vizuri, nimejisikia hivyo hivyo tu wanangu, vibaya tu. Vibaya.
Umepata nafasi ya kumpungia mkono au kumsalimia?
Nimempungia mkono na jana nilikuja. Oh, inauma sana wanangu, mnaona na gongo langu hili hapa, hapa gongo langu hapa, hili hapa.
Oh, pole.
Roho inauma mwanangu, kutoka Singida na gongo langu hapa.
Na Lissu amekuona? Yeye amekuona?
Ameniona tangu jana, naye tuliongea.
Tangu jana uliongea naye?
Tumeongea naye mwanangu.
Alisemaje jana?
Tumemsalimia tu mwanangu, na kulia tu. Na kulia tu mwanangu.
Na baada ya kumuona siku ya leo, kesi imeahirishwa, itaendelea hadi wakati mwingine. Bado utazidi kuwepo?
Nipo.
Mama, labda una neno gani kwa serikali juu ya kifungo hichi ambacho mahabusu ambayo yupo Mheshimiwa Lissu? Una ombi gani labda kwa serikali juu ya
Nini ombi lako? Nini unatamani nini sana kwa serikali?
Natamani atoke mwanangu, atoke, atoke kesi yake atoke tu mwanangu. Atoke mwanangu, nisio nalia nyumbani. Nalia sana na mumwachie wanangu, mwachie.
Lissu ni mtoto wa aina gani kwako?
Mtoto wa nani, wa shemeji yangu mimi, mama mkubwa wake.
Wewe ni mama yake mkubwa. Ni mtoto wako wa aina gani? Ni kijana mwenye tabia za aina gani?
Tabia nzuri sana, tabia nzuri sana mtoto wetu. Tabia nzuri sana, hana shida na mtu, hana shida hata kijijini kwetu hajagombana na mtu.
Katika utoto wake ni vitu gani ambavyo unakumbuka?
Utoto wake Alikuwa anachunga na wenzake, anacheza na wenzake mpaka wakaenda shuleni wakamaliza na wenzake, na wenzake naye wako uhai sasa, hawajagombana mpaka leo.
Kukosekana kwa Lissu nyumbani kwa kipindi chote hiki, labda kuna kitu gani ndugu zake wanaongea na nini kunaona kimepungua katika watoto wako, mmoja hayupo kwa zaidi ya miezi 6?
Tunasikitika wote na watoto wote, lakini wote na ukoo wetu wote tunasikitika sana, tunalia sana mwanangu, tunalia sana mwanangu, tunalia sana wanangu, tunalia sana kabisa. Ukoo wetu wote tunamlilia mtoto wetu jamani, wanangu, tunamlilia sana wanangu. Mnaona mimi natoka Singida, natoka Singida kukaa kwenye gari, nimechoka, nimeanguka anguka, naanguka na gongo langu, nasema ngoja nimuone mwanangu jamani, wanangu. Nalia jamani, tumezaa wote uchungu wa mwana, si mnaona wanangu? Tunalia sana wanangu. Jamani, tunalia, mfungulieni jamani mtoto wetu.
Kwa hiyo wewe ndo ambaye umemlea yeye?
Nimemlea mtoto wa shemeji yangu. Mimi ndio mume wangu mkubwa kwa baba yake.
Tangu akiwa na umri gani?
Amezaliwa mimi nipo tu. Tumemlea, amezaliwa mama yake mimba tuko pamoja tu.
Kwa hiyo neno lako nini sana la mwisho siku ya leo?
Tunaomba atoke. Tunaomba atoke. Atoke siku imesema kesi. Atoke, mfungulie wanangu, mfungulie.
Asante mama.
Na mfungulie siku ya ile ya Jumatano ile. Atoke nje jamani wanangu, atoke nje.
Jina lako umesema ni nani unaitwa?
Alu Madai.
Anu Madai.
Mjodi.
Asante.
Au kwa jina maarufu Nyama Dai.
Nyama Dai.
Andika Nyama Dai.
Nyama
Nyama Dai.